Naam, karibu tena mtazamaji.
Na mtazamaji, nakwenda moja kwa moja na mada ya leo ambayo tulikuwa tunaangalia ishara ama dalili za kwamba mume uliye naye anakusaliti. Jumbe zimemiminika kweli katika siku hii ya leo. Simeon anashangaa wanaume pia wengine wanasema ishara kubwa ya mume msaliti ni akianza kuweka simu face down kila wakati, password ibadilike kila wiki, na unamkuta anacheka peke yake anapokuwa kwenye simu.
Yaani asiwe na raha.
Lakini kumbuka, tuhuma sio ushahidi. Ndivyo ameweza kujitetea.
Mmoja hapa anachekesha anasema jaribu mwambie muandamane naye sokoni.
Ana nini?
Yaani enda tu naye sokoni alafu utajua. Huyu ni Loknuta kutoka Baringo.
Mmoja anasema wanaume don't care, wenye hata hawapigwi na roho akifanya jambo, hao nao ni a no go zone. Sema kuna hao don't care. Grace anasema ukisikia mtu anakuambia ushawahi niona nikishika simu yako, jua tu hiyo ni mbaya.
Kuna mmoja anasema Dalulu, mimi nimeshtuka manake mume wangu siku hizi simu yake haizi kaa nayo mbali, hata akiingia chooni ako nayo. Sasa atakuwa ana kitu gani yafanya au nini? Cause hakuwahi kuwa hivi hapo nyuma.
Na wewe wasiwasi wako ni hiyo simu. Faith hapa anasema Jonasi wamejaa huku nje kweli kweli, wanawake tujipende tu na tuwe makini, ndivyo anavyosema.
Okay. Moja kwa moja labda tuanze na Bi Msafwari kutoka kaunti 001. Ishara zipi za mwanamume anayesaliti ni zipi?
Utazielewa kwa haraka sana. Kwanza kabisa utakuta kwamba huyo mtu akiingia nyumbani kwake huwa anakuwa na wasiwasi, na hata kama ni chakula ameandaliwa, utakuta kwamba kile chakula anakitoa kasoro, atakwambia hiki chakula kina chumvi nyingi. Yaani zile kasoro atakazokuwa anazitoa pale mahali zitakuonyesha kwamba huyu bwana ako na mambo yake nje. Kwa sababu hata kuna wengine ukomplain akasema mke wangu hata kabeji yenyewe inamshinda kupika, kitunguu kiko pale, tomato iko pale, kila kitu kiko kando kando. Sasa unakuta mwanamume anapotoa kasoro zile za sana ambazo hazikuwa mbeleni, utakuta kwamba huyu mtu ana jambo analolifanya lisilokuwa za kawaida. Kwa hivyo kwa mwanamke ukiwa ndani ya nyumba ni rahisi kumwelewa bwana huyu, kwa sababu mambo yatakuwa yamebadilika sana katika msemo, katika miondoko.
Na Miriam, tunakuja kwako sasa hivi tuweze kuangalia hizi ishara za wanaume wasaliti ni zipi, na kama wapo kweli wanaume wasaliti.
Na Miriam,
Na mtakuja na mtaka tuangalie hizi ishara za wanaume wasaliti.
Kuna kitu Bi Msafwari amezungumza kuhusiana na chakula, kukosoa chakula. Tumemsikia mwelekezi wetu na pia jamaa Kevo pia wameweza kusema kwani hiki chakula kinawasumbua nini? Wanasema ukitoka nje ukimwambia mke wako umeshiba inakuwa balaa. Kwa hivyo unashibia wapi?
Na kama kweli chakula kimejaa chumvi, mbona usimwambie? Kama ukimwambia nimesaliti.
Kuna njia ya kumwambia.
Inakuwa too much, manake malalamiko yanakuwa mengi. Akiingia nyumbani, kama kwa mfano anaenda kulala, anatoa shiti kasoro. Mbona hiki kitanda kitandikwe vizuri? Mbona kitanda kinanuka mkojo ya mtoto? Sasa hizo ndio utakuta kwamba ni dalili za kwamba kuna shida. Kwani huyu mtoto kila siku siku hapa ndani ya nyumba? Mbona mambo yanabadilika?
Hapana. Hapana.
Miriam amekataa.
Na Miriam, tunataka tuje tuangalie hizi ishara za
Amesema hapana hapana, tusikie anasema hapana ya nini?
Alikuwa anajaribu kupinga na kumwambia Kevo.
Yaani ni hivi?
Naam.
Yes. Ishara wanaume msaliti hakuna. Labda niweke sawa kwa baadhi ya wanawake. Leo hii inawezekana ukaona mume wangu mbona kabla alikuwa mchangamfu, sasa hivi ni mpole sana. Umeona hilo? Lakini mume wangu mbona sasa hivi ni mkali sana? Mbona mume wangu sasa hivi kitu fulani ambapo
Unaweza ukahisi ama ukakutana na mimi ukaniambia kabisa huyo mume wako atakuwa anakusaliti, atakuwa na wanawake wengi. Mimi kuna wanaume wako hivyo, napinga kutokana, inawezekana kazini hakuko vizuri, biashara haziko nzuri, ama kuna vitu anavifikiria kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo faraja yake ni nani? Ni huyu mwanamke. Sasa je, huyu mwanamke aliyemuoa Anajitambua, sababu kujitambua, Rashidi na Lulu, ni kitu kingine kabisa. Kujitambua, unaona mume wako hayuko sawa, unajitambuaje? Unamwita, unakaa chini, unamwambia mume wangu, ono wakati ule ilikuwa hivi na sasa hivi uko hivi. Yaani hapo unatafuta namna ya kubalance, yani uone yeye atapokea vipi. Kuna wanaume wanapenda kuulizwa, lakini kuna mwanaume mwingine anasema kabisa kwamba hata kama nitamwambia huyu mke wangu hatakuwa na msaada wa aina yoyote. Ndipo mwanaume unapofanya kosa mume anakuwa ni mkali. Kwa hiyo kuna hizo dalili ukiziona, usije ukahisi kwamba huyu ni mume wangu ni msaliti. Japokuwa hizo dalili unaweza ukaziona ni kweli mume akawa ni msaliti, lakini usaliti umekujaje? Inawezekana source ama tuseme chanzo ukawa ni wewe, imepelekea hii hali ya mwanaume kuwa namna hiyo. Lakini mwanaume anaweza kutimiza wajibu wake, akarudi nyumbani mapema, akala chakula chako, akalala mapema, lakini akawa ni bonge moja la mwanaume msaliti. Wewe ukiuliza unasema hamna, mimi mume wangu Mariam, nashukuru Mungu anarudi nyumbani mapema, chakula nakula kwangu, analala kwangu, lakini ni bonge moja la mwanaume msaliti. Lakini pia tunarudi, kwa nini mwanaume huyu ambapo anatimiza wajibu wake wote lakini kawa ni msaliti? Sasa tunarejea, kuna baadhi ya wanaume wao wana hizo sifa, japokuwa si wote.
Japokuwa si wote. Hata ufanye nini, huwezi kumtoa kwenye hizo tamaa. Na yuko tayari kukupigia magoti kama umemfumania na akalia, mke wangu naomba usiondoke, usiniache. Na kuna wanawake mpaka leo wanajiuliza, mimi mume wangu nikimfumania Mariam Migomba analia na ananiambia nisiondoke, lakini haachi. Shamfumania mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne. Lakini kwamba ile ni hulka, huna uwezo wa kuibadilisha. Lakini tunarejea, wanaume wengine wanakuwa ni wasaliti ni kwa sababu ya sisi wenyewe wanawake tunakuwa ndio chanzo cha kuwagawa wanaume wetu. Mwanaume leo hata kama alikuwa hana nia ya kukusaliti, lakini wewe ndio unakwenda kutengeneza ile mianya ya usaliti. Na mianya hii ya usaliti ni ipi? Lazima tuje tuizungumze na kuijadili. Kwa hiyo mwanamke, unapoingia kwenye ndoa, kuna vitu lazima uweze kuvibalance ili huyu mume asiwe ni msaliti. Wako wanaume wamenyooka kama rula, ameoa, ametulia kutokana na yule mwanamke ametengeneza misingi ya kumheshimu mume, na mume akasema kwamba leo hii nimepata kila kitu. Lakini kuna mwingine ni msaliti, hajamaliza bado mambo ya mjini, kila sketi inayopita, na nukuu, kuna message umeisoma Lulu, anasema mume wangu ukienda naye sokoni, huyo bado hajamaliza. Kwa hiyo ana haki ya kuzungusha jicho kushoto, ana haki ya kuzungusha jicho kulia, alafu ndo akarejea kwako. Huyo bado hajamaliza. Wanaume waliomaliza wanakinai kwa sababu wanasema hakuna jipya chini ya jua. Nyama ni ile ile, ni viungo tu. Leo utaichemsha, utaikaanga, kesho kutwa utaichoma.
Miriam amebadilisha kibao akatulaumu.
Anazungumza ya kweli na maneno yake mazima sana.
Ehe, anasema sisi ndio sababu kuu. Haya, Miriam,
Yaani wanaume wazuri yategemea na mke aliye naye. Mke aliye naye anaweza mfanya mume akawa mzuri na mke aliye naye anaweza fanya mume akawa mbaya.
Mwingine hapa anasema, Miriam kwa haraka haraka anasema dalili za mume anayesaliti ni safari zisizoisha kila wiki, ni kusafiri na akienda kazi kurudi ni usiku, hana muda na watoto. Je, pia hiyo inaweza kuwa ishara ya usaliti? Huyu ni mwanamke anataka kujua iwapo mume wake anamsaliti au la.
Na pia labda pengine angetusaidia ni kwamba anasafiri kikazi, kwa sababu kuna wengine ambao mazingira ya kazi zao ni kusafiri. Kwa pia huwezi mwambia mume aache kusafiri wakati ni hizo kazi ndio zaleta riziki na kusimamisha familia.
Akisema safari zisizoisha, sidhani kama ni kazi. Hapa na hapa anatafuta safari. Hapa na hapa anatafuta safari. Je, hizo ni dalili, Miriam?
Hapana, ngoja.
Nikwambie kitu Lulu, leo hii kuna watu kazi zao, anashuka airport anamwambia mkeo ana change begi tu, letee begi, anabadilisha nguo, begi lile la nguo nyingine anaondoka nazo. Umeona? Leo hii huwezi kusema huyo mume ni msaliti. Anaingia ndani anapata simu. Wakati unaolewa na huyo mwanaume ulimkuta na hizo safari? Ama wakati unaolewa na huyo hukumkuta na hizo safari? Na baada ya hapo ulipoolewa naye, je, alianzisha hizo safari? Lazima kuna vitu lazima wewe mwenyewe ujiulize. Je, haya mabadiliko ya safari, amepata kazi mpya ama amepata biashara mpya ambayo inamfanya mwanaume asafiri? Usitengeneze dhana. Wakati mwingine dhana inaenda kuharibu. Unajua kuna mwanaume anasema kila wewe muone, wewe una wanawake wengi. Mwanaume anasema huyu mwanamke kila anachofanya basi acha nifanye kweli. Hii kuna kitu unaweza ukafanya namna hiyo. Mtu anafanya vitu sasa. Sasa huyu mke wangu nimemwambia mimi sina uhusiano na mwanamke yoyote, nasafiri. Na kuna wakati mwingine sisi ndio tunatengeneza mazingira, mume anasafiri, anakuita njoo mke wangu. Hivi unaelewa kwa nini mwanaume anakuita njoo? Kuna wanawake hawaelewi kwa nini anaitwa. Ah, mimi nitakuja wiki ijayo. Hivi wewe mwanaume wiki ijayo kusubiri kamba nani fimbo ambayo inaua nyoka?
Bi Msafwari.
Sijui maana hicho kitu Rashid,
Naam.
Na
kwamba mwanamke leo mume kasafiri, anamuita njoo mke wangu, mimi nitakuja wiki ijayo.
Naam.
Hivi unaelewa kwa nini anakwambia njoo kesho ama njoo kesho kutwa? Anaona potelea mbali.
Na Bi Msafwari, kuna moja hapa. Hii historia ya simu pia inaonekana kuchangia pakubwa kwa masuala ya usaliti.
Naam.
Anasema jina langu bana, anasema wangu alianza kuweka password nikaijua. Nilichokutana nacho mpaka leo naona naota. Yeah.
sasa ulikuwa atafuta.
Na ndio maana nilikuwa nakwambia ukitaka kuwa na amani, wacha kuchokora chokora na kutaka kujua maneno. Wacha nikwambie, ukiyatafuta utayapata. Kama unataka amani, we linda moyo wako.
Bi Msafwari nasema hii yake wacha akipate, wacha aone kenye alikuwa yakitafuta. Manake anasema naona kwamba
Sasa ndio hivi.
Sasa kwa atafuta nini?
Tafuta.
anasema kwamba bwanake anatumana message za mapenzi na mwanamume mwenzake.
Oh, na mwanamume mwenzake.
Ah, sasa ushaona.
Sasa hayo yanakuwa ni magumu manake
Sasa si heri ujue mambo kama hayo, si ndio?
Haina haisaidiki tu.
kujua ukijua kitakufanya tu ukose amani kwa nyumba, ukose furaha. So vitu vingine nakwambia mama unayenisikiza, wewe ombea tu moyo wako, lakini ukianza kufatana na simu, ufuatane nazo tu utayapata, hutayakosa. Ukitaka amani, kaa mbali na hiyo simu. Bado ni mume wako, hata kama ametoka bado atarudi kwako, kwamba wewe ndio aliacha wote akakuchagua wewe. Usipate shida ya kuchokora chokora, elewa kwamba wewe ndio uliyempendezea.
Na mawaidha mazuri sana kwa Bi Msafwari, lakini kwa wanawake wa sasa kuelewa hilo linakuwa ngumu, lakini ukweli kwamba hata Waswahili wanasema kwamba mbuzi akivunjika mguu malishoni hurudi zizini.
Ng'ombe.
Kwa usiwe na wasiwasi, mwisho wa kisha atarudi kwako. Kwa inamaanisha wewe ndio nambar uno, nambar moja, kwa usiwe na wasiwasi.
Miriam, kuna mmoja hapa anasema ogopa mwanamume anayekuambia I love you, I love you kila saa.
Ni sisi wanawake tunapenda kuambiwa hivyo.
Lakini yule anayekuambia kila
Unajua kuna mwanamke mwingine tunakaa tunaongea
Endelea Miriam.
Tunakaa anasema hivi, wewe mara mwisho mume wako kukwambia I love you ni lini? Mimi hajawahi kuniambia. Kwa hiyo mwanamke anarudi anamwambia mume, hivi toka tumeoana, toka tumenioa hujawahi kuniambia I love you. Sasa na wewe, sisi wanawake shida yetu hatuna kumbukumbu. Baadaye mwanamume akirudi anambia I love you mke wangu, I love you, I love you. Hey, umezidi au kuna kitu unataka kuniomba. Kumbe mimi ndo nilishasahau kwamba kuna siku ishai kumwambia. Sisi wanawake, mwanaume akikwambia I love you, wewe unahisi kuna kitu anataka kuniomba. I love you, inawezekana huyu katoka kwa mwanamke mwingine ananitengeneza mimi. Sasa sisi wanawake, lipi jema mwanaume atufanyie?
Na kuna kitu Miriam umekizungumza hapo ambacho mara kwanza sentensi yako ya kwanza ukasema kwamba ishara za mume msaliti hazipo, kama nimeweza kukusikia vizuri, na ukajaribu kuweza kufanua zaidi. Kuna ile dhana moja Miriam ambayo watu wanasema kwamba ni kivyo vyote vile Hakuna mwanamume ambaye anaweza penda mwanamke mmoja. Wanaambiwa hata kabla waolewe, baada ya kuolewa, kwamba vyovyote vile lazima.
Wanaambiwa na nani?
Wanaambiwa na watu ambao wakunga na kila kitu.
Wakunga tena.
Anashauriwa na kila mtu kwamba lazima mume awe anasaliti. Lazima mume, hakuna mwanamume wa mke mmoja. Kuna kauli nyingine ambazo zinakuwa na mashiko, mtu anaamini. Unaweza kulizungumzaje hilo kwamba anapokuangalia una huyu kama wale wale, huyu kama wale wale. Unaichukuliaje hiyo hoja, Miriam?
Unajua Rashidi, huo ni msemo tu, lakini wako wanaume waliopevuka, wamepevuka kiakili, kifikra na hawana jipya hapa mjini. Sijui unaelewa? Yaani kama Mwarabu ashakutana naye, Muhindi kashakutana naye, Mgunya kashakutana naye, Mwamerika kashakutana naye. Kwa hiyo inafika mahali yule kuwako wanaume waliokinai akaamua kumpenda mke wake huyu mmoja tu, na inawezekana kama ataamua kuoa kwa sababu ya dini yake imemruhusu kuoa, inawezekana anaoa huyu mwanamke ndani ana maradhi. Si lazima asimame mwanaume aanze kusema jamani, nimeamua kuoa mke wangu anaumwa. Watu hawaelewi. Ndani ya nyumba watu wamekubaliana kwa matakwa yao. Lakini hii unaosema kwamba mwanaume lazima awe na mwanamke, huyo bado Rashidi hajakutana na kila aina ya rangi. Kwa hiyo nafsi yake bado inapaparika kama bisi kikaangoni. Na mwanamke yoyote ukiolewa na aina huyo ya mwanaume, ndio inafika hatua watu wamekaa wanakwambia mie ndoa yangu ina miaka 40. Mama yule akisimama kutoa ushuhuda wa kuhusu ndoa, unamsikiliza, anakwambia sasa hivi mume wangu, sasa hivi mume wangu sasa hivi katulia. Aende wapi? Sijui maana hiyo kitu. Sisi wanawake tuna tabia, aende wapi? Hana jipya. Kama gaga kashasugua. Wako watu, na ukiona mwanaume bado anaendelea kusugua gaga, Rashidi, hiyo tusiseme ni hulka, hiyo ni tamaa ya wanaume wote, lakini itafika hatua akikua ataacha. Na mwanamke yoyote yule unaolewa na mwanaume, umemfumania asubuhi, umemfumania mchana, umemfumania jioni, kama unaona huwezi, beba mizigo ondoka, kwa sababu kama moyo wako ni mdogo. Lakini hii ni hulka ya wanaume bado ambao hawajamaliza.
So tufanye nini basi Miriam,
Mwanaume aliyemaliza umshtui.
ukisema kwamba hiyo ndio hulka yao, tufanye nini sisi kama wanawake?
Muwaelewe.
Awe.
Muwaelewe, muishi nao tu.
Yani ngoja nikwambie, yani Lulu, mimi wanawake sisi tunaweza kukata miaka 2 hata miaka 3, japokuwa kuna wanawake wenye tamaa zao kama wanaume. Amemwona mtu amemtamani, atapita kama kipanga. Lakini hulka ya wanaume ambao hawajamaliza, yani ukubali ukatae, utamfumania asubuhi, utamfumania. Lakini mwanaume aliyemaliza hana, yani hata ipite sketi hapo nyekundu blue ashtuki. Yani mtaendelea na mazungumzo yenu kwa sababu hana sichokijua. Yani ukweli unabaki kuwa hivyo. Una roho ndogo, usiingie kwenye ndoa ya mwanaume ambaye hajamaliza. Mwanaume ambaye hajamaliza mwenye umri wa miaka 30, 31, 32, 35. Lakini mwanaume ambaye anaanza 45, 45 kwenda 50, huyo tayari hana rangi asiyojua.
Hakuna jipya. Hakuna jipya.
Na si ajabu hata kulelewa kashalelewa.
Na ujue hapa naona Mashirima ile anasema kwamba hata kama mtu anaambiwa ndio nambari moja, kwamba ukienda alafu rudi na nambari moja, anasema kwamba si sawa, maanake nikikubali hivyo yule mwingine atakuja kuwa mwenzangu. Kwa hiyo yeye hataki hayo mambo ya kwamba uende urudi kwa sababu mimi ndio nambari moja, hataki pia we uende. Abaki nambari moja lakini asiwe na mwenzake mwingine.
Nani anataka mwenzake? Hakuna mtu anataka mwenzake. Bi Msafwari kuna mmoja pa.
Kwa hiyo hata ukienda katika hizi shughuli kama mfano za kusherehesha hizi za kusherehesha, unakuta kwamba kuna kifaa kimoja ndio ambacho kikikosekana katika bendi huwa bendi haipigi vizuri. Na sana inakuja kwamba ni ile tunaita tarumbeta.
Pa, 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 pa.
Yaani kikosekana ile bendi waine vizuri. Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kupiga tarumbeta kutoka jioni mpaka asubuhi kama shughuli ni ya usiku.
Huwa wanapokezana, unapiga nyimbo tano alafu mwingine anapiga, japo kwamba ni ala nzuri, lakini kiachua mmoja mwisho utakuwa na matumbwi.
Unaumia. Na Bi Msafwari, kuna mmoja hapa anasema mimi mume wangu huwa niongeleshi, huwa tunakaa tukiwa tumenyamaziana. Napomuuliza mbona ananyamaza hasemi. Alafu akija chumbani basi yeye huvaa nguo zote kutoka suruali, soksi, sweta, shati yote nalala mpaka asubuhi.
Anavaa nguo zote.
Paka na overall.
Sasa anasema je, yeye ni msaliti?
Hao
Yuishi Nairobi, labda ni baridi.
Sijui aishi wapi Rajistari.
sijui kama ni baridi ama ni tabia, lakini kwa kweli kama utakuwa umsemesha mtu na hakujibu utakuwa unatatizika. Mimi pia wangu walikuwa ni mpole, lakini nilipokuwa naona kama kwa mfano nimevaa nikajiona mimi mwenyewe nimependeza, nilikuwa naenda nampokonya gazeti alafu namuuliza niko smart. Sasa ataniangalia kama atacheka kunifanya niende, atacheka alafu atachukua gazeti lake, lakini nilikuwa nafurahia ameniona. Kwa hivyo wakati mwingine ukimwona kwamba wataka kumsemesha na hasemi, tafuta tu njia nzuri ile ambaye waweza kuongea naye. Hata kwa mavazi, anapokuja na mavazi chumbani, kama alikuwa halali na nguo ameanza kuvaa paka maoverall, si uongee naye tu, mume wangu, kwa nini mambo yamebadilika? Mbona hatukuwa mbeleni? Si jambo la kukufanya unyamaze na ukasirike. Unajua kuna kitu kingine nilikuja kugundua, ukipatia shetani nafasi nyumbani itakuwa hivyo hivyo. Kama kwa mfano akianza kuja na nguo unyamaze, vitaendelea hivyo hivyo. Ni wewe ujaribu kutafuta ile njia ya kuona ni kwa nini hili jambo linatokezea. Najua ni mume wako, jaribu uone kwamba umeregesha nyumba vizuri kwa faida ya watoto.
Na kuna swali moja hapa, kuna jumbe imeingia anasema kwamba kama kwa mwanamke mwenye busara aombe sana azione zile ishara mapema ili ajirekebishe.
Kabla ndoa.
Anasema najua wanawake watapinga, lakini anasema katika maswala ya ndoa, wakati umeona ishara za kusalitiwa, basi jua wewe ndio tatizo. Ziombe uzione mapema, ujirekebishe na ndoa yenu itadumu na itadumu.
Lakini ngoja nikuulize Rashid. Kwa nini umsaliti mwenzako badala umwambie yale makosa ambayo yule mwenzako anayofanya?
Sio wote wanaambilika na sio wote wanajirekebisha. Umemsikia Miriam anakuambia sio wote wanaambilika.
Ndio, labda unaweza niambia mimi na sielewe, lakini kati ya ile sakoli yangu kuna mtu ambaye unajua huyu akizungumza na Lulu.
Sasa unayatoa ya ndani ya nyumba unayapeleka nje, ambayo ni makosa. Maanake ni kama ambaye naenda kumwanika mke wangu mambo yake ya nje, huwezi jua ni matatizo gani ambayo niko nayo. Kwa hiyo wakati mwingine na mtu asemi kwa sababu anamheshimu yule aliye naye.
So mmesema hiyo ndio dawa, kama mwanamke asikii, mwanamke amekosa, dawa yake ni kwenda nje, manake haambiliki, asemezeki.
Wanawake wajiongeze,
Sasa mimi nitajuaje kwamba nina makosa?
jiongeze.
Nitajuaje kwamba nahitaji kujiongeza?
Ukimwona amesaliti muite, mwambie mume wangu umesaliti, kwa nini? Lakini shida ni kwamba nyie hamuulizi kwa nini mmepepuka.
Alafu mwanamke akikusaliti?
Nani?
Mwanamke mke wako akikusaliti?
Wanawake si ngumu, si rahisi kusaliti kwa sababu wanaume wanawapa kila kitu, lakini wanawake wana shida.
Ndio nakwambia wewe pia utakaa umuulize mke wako mbona umenisaliti?
Itauliza kabisa.
Hai Rash.
Shida tu mnafanya maamuzi ile kusema kwamba kuna kauli moja ya Kiingereza ile yasema kwamba shakumsima tusi wanaume wote ni mambwa. Ni kauli ambayo aliyeileta leta shida sana kwenye ndoa. Kwa sababu mwanamume yote anapotizamwa anaangaliwa kwa sura mbili, kwamba huyu pia, huyu pia, lazima ibadilike. Sio kila mwanamume ni mbwa shakumsema tusi, na kila nyumba ili iwe na manufaa na iwe na usalama haihitaji mbwa.
Ni mbwa.
Kuna nyumba ambayo haihitaji mbwa.
Kwa heri mtazamaji.